Wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Asante sana kwa kuendelea kunitazama, na kama kuna support ambayo unaweza ukanipea zaidi ya kunitazama, zaidi ya kusubscribe, unakaribishwa. Nimekuwa nikikueleza mtazamaji wangu kwamba ni vigumu sana kwa viongozi wa serikali kumtetea Rais William Ruto pale mashinani, na ni rahisi sana kwa serikali kujisifia ile miradi ambayo wamekamilisha kupitia kwa televisheni na mikutano ambayo Rais William Ruto anaandaa mahala ambapo ana train vijana jinsi ambavyo wanaenda kujibu maswali na kuuliza maswali. Lakini ni vigumu sana kumtetea William Ruto mashinani. Ni rahisi kwake kujitetea na kutrain vijana wachache kusema William Ruto tutamwite kwamba amefanya hii na hii na hii, lakini ukienda pale mashinani ni vigumu kumtetea William Ruto. Niko na sababu ya kusema hivyo. And I do not hate my president. No, I'm just saying the truth. Ninazungumza ukweli, mimi ni messenger. President Ruto amekuwa akiandaa mikutano Ikulu ya viongozi mbalimbali wa serikali, sekta mbalimbali, mahala ambapo anawaambia kwamba ni wakati sasa warudi mashinani, wamuuze, wampigie kampeni, kuanzia machifu, kuanzia manaibu machifu, tukienda mpaka kwa madaktari, tukienda mpaka kwa walimu. Lakini sasa hizo kampeni za kumsifia Rais William Ruto kwamba achaguliwe tena, wananchi hawanunui bana, hawanunui. Mfano, naomba nikupeleke moja kwa moja mpaka upande wa Vihiga, nikupandishe Air Force One nikupeleke upande wa Vihiga. Upande wa Vihiga, chifu aliweza kufukuzwa kutoka kwa matanga, kipenda mazishi, baada ya kusema William Ruto TUTAM. Asubuhi niliwaripotia mahala ambapo kiongozi wa serikali alitandikwa na kufukuzwa upande wa Narok baada ya kusema TUTAM. Now we are in Vihiga, mahala ambapo chifu alinusurika kifo, ilibidi azingirwe na walinzi, ilibidi wananchi wa disconnect mic, kipenda kipaza sauti kama hichi, asiendelee kuzungumza. Ilikuwa hivi, drama ilishuhudiwa upande wa Chamasirihi Village baada ya chifu kufukuzwa kutoka kwa mazishi. Hii ni baada ya yeye kumsifia Rais William Ruto kwa kuanzisha miradi mbalimbali upande wa Vihiga, lakini wananchi hawanunui hayo. Kenyans are saying that ni wajibu wetu kuweza kupata maendeleo because we do pay the taxes, but you cannot sell William Ruto to us. Chifu aliendelea kuambia eti kwamba hiyo ni tabia mbaya kukataa serikali. Imefika mpaka mahala ambapo chifu wanasomea wananchi tu kwamba ni tabia mbaya kukataa serikali, eti hauwezi ukapingana na serikali, eti sasa yeye ni serikali, akizungumza anazungumza kama William Ruto. Eti mmejengewa affordable houses, mmejengewa modern market, mmepewa SHA. Wananchi walimwambia bwana, unatupigia kelele kutoka hapo. Wengine wakaanza kusema kwenye kanda ambayo nitakuchezea, disconnect that mic. Ng'oa hiyo microphone, yani disconnect that mic. Kabla hatujaweza kusonga mbele kwenye mazungumzo yetu, let me play for you or let me play you this soundbite uweze kuona hali halisi ya mambo ambayo ninazungumzia. Kindly remember to subscribe, kindly remember to turn on the notification bell and kindly remember to like the video.
Tukienda mambo ya SHA, nikiambia kila mtu abebe mkono hapo mwenye ameshawahi saidiwa na SHA, kuna wengi wako.
Unapopiga kelele, mimi sio mwanasiasa, lakini nakwambia nikisema ni nani amesaidiwa na SHA, mtu atafanya nini? Atasimama na atasema. Mimi hata sitahitaji kura, lakini vizuri niwaambie ukweli. Enda pale Mbale, tuko na modern market ambayo inaenda kutusaidia sisi sana kama wananchi. Ninawaambia Mgala muue na umpe haki yake. Na mimi nimewaambia kitu na nimewaambia kitu na mnisikize. No, mimi ni government. Wewe hata even me I'm mourning. Sasa kanisa, is that politics? Is this politics? No. Don't you?
Asante. Kwaya tupatie wimbo tumalize pale kaburini.
Sio wewe ulinipatia, wacha nirudishie mwenye alinipatia.
Wale wa kubeba mwili kuweni tayari. Kwaya tupatie wimbo.
Pia program even mimi na hii familia, kama uko na mlengo wako, nimesema yangu, this is not politics. Mwanasiasa ametoka hapa ameenda. Mwanasiasa ametoka amefanya nini? Ameenda. Hii ni tabia mbaya. Kama mko na msimamo wenu wa kisiasa, mimi nasema mahali kitu ambacho serikali
Asante kwaya.
narudishia program kwa kanisa.
Huyo ni chifu ambaye anafukuzwa. Ndio tunajua kwamba chiefs, assistant chiefs, they do represent the government. Of course, alikuwa anasema ukweli kwamba yeye ni serikali, kwa sababu iwapo kama umewahi enda kwenye ofisi za machifu na manaibu chifu kama mimi, utaona hapo kando wameweka picha ya rais na wao ndio husaidia rais mashinani kutatua kesi mbalimbali. Lakini sasa imefika mahala ambapo machifu wanasaidia serikali kupiga kampeni. Wananchi hawataki hayo, hawataki hayo kabisa. Can I tell you the reason as to why wananchi wa Vihiga walikataa kusikiliza huyu chifu baada ya kuzungumza kuhusu William Ruto? I know mnajua hili. Western part of Kenya, the entire Western, they have rallied behind Edwin Watenya Sifuna. That is what you have to know. Hilo ni jambo ambalo unapaswa kujua. The Western people, the entire Western people, starting from Busia, Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega na hiyo ingine ya Bungoma, wote wako nyuma ya Edwin Watenya Sifuna. Hauwezi ukawatoa hapo. Sasa kipindi ambapo unawaletea mwingine, wanaona ni kana kwamba unawadharau. Ndio maana kama ulikuwa makini kwenye hiyo kanda, ulisikiliza huyo chifu anasema kwamba atakana kwamba mko na msimamo wenu wa kisiasa, mungesikiliza serikali kile ambacho inazungumza. Chifu bana, ndio una represent the government, ila chifu, ninakuomba hivi, mimi unajua ni messenger and I do not hate the government. I'm the messenger. Chifu, kitu ambacho ungefanya ni hichi. Ungesikiliza ground kwanza vile ambavyo inasema jamani. Ground sasa hivi ni mambo ya one term. I'm telling you the truth. Ground ni mambo ya one term. Hauwezi ukaforce wananchi na mambo ya two term bana. Kando na mambo ya one term kwa ground, ground ya western part of Kenya sasa hivi ni mambo ya Sifuna pekee. Ukizungumza other things other than Sifuna, mnakosana na wananchi. And I have some reasons as to why Kenyans are against President Ruto despite ya huyu chief kuambia ndio amewaundia modern market. Ehe, eti amewaletea mambo ya SHA. Of course chief, wachana haya mambo ambayo Rais William Ruto anaandaa town hall meetings. Like was it yesterday? On Wednesday, yeah, on Tuesday 18th, President Ruto aliweza kuandaa mambo ya ilikuwa ni Health Summit upande wa KICC.
Na ukijaribu kusikiliza vizuri, wale ambao walikuwa wanauliza maswali na kujibu, mtazamaji wangu, they were given questions and they were given answers. They were trained. They were rehearsed what to say and what not to say. Waliambiwa cha kusema na kile ambacho hawapaswi kusema. Rais akakuja akajitetea hapo kusema kwamba amefanya kazi. Mimi ningemwambia Rais William Ruto hivi, awache hizi ambazo zinaitwa side shows. Let him come to the ground hapa chini kwa wananchi, awaulize SHA inafanya kazi ndio au la. Mnakumbuka mimi mwenyewe nilikuwa mwathirika wa SHA mpaka mkanichangia hapa nikaenda hospitali bana. Sasa Rais William Ruto anapaswa kukuja pale mashinani, aende kwenye mahospitali aone jinsi ambavyo wazee wetu wanateseka. Of course I know kuna wale ambao maybe bahati inaangukia SHA inatatua matatizo yao ya hospitali, na kuna wale ambao unapata kwamba SHA imekataa kabisa kuaccept au kukubali kulipa. Telling you the truth, nakwambia ukweli. Hasa haya mambo ya SHA ambayo Rais William Ruto anatueleza, anapaswa kukuja pale mashinani a collect kitu ambacho kinaitwa informations. Aache hizi mambo ya side shows. Sijui kama unanielewa. Number two, huyu chief anapaswa kuelewa there is a disconnect. Kuna utengano kati ya mwananchi na serikali. Serikali inajaribu kujieleza kwamba wametekeleza hili na ile na ile. Tunajua chifu hawezi akazungumza vibaya kuhusu serikali kwa sababu anatetea kibarua chake. Lakini wananchi wa hapa chini ndio wanajua kile kizuri ambacho serikali imefanya na kile kibaya ambacho serikali imefanya. Kutujengea soko hiyo ni lazima because we do pay the taxes. Hiyo hatupembelezi. Lakini kuna sekta ambayo tunapaswa kuelewana. Mambo ya SHA, mambo ya security, mambo ya jobs, mambo ya economy. Hapo ndio penye serikali inapaswa kujisifia, lakini sio kuanza kutuambia sijui wamejenga affordable houses, sijui wamefanya SHA nini. Mambo ya health, hapo ndio tunapaswa kuzungumza. Wakenya hawana kazi, economy ni mbaya, Wakenya hawana, hata sitaki kuzungumza. You cannot tell them that umewafanyia kazi kipindi ambapo wananchi hawana kazi. Hawezi ukaambia wananchi kwamba uchumi uko sawa kipindi ambapo wananchi wenyewe wanaona kwamba uchumi haupo sawa. Hiyo ndio inafanya mpaka wananchi wamekasirika, wakazima huyu chifu. Lakini la msingi ambalo unapaswa kuenda nalo nyumbani, wananchi wanapenda Sifuna na uwezo ukawatoa hapo. I'm telling you the truth. Wanapenda Sifuna na uwezo ukawatoa hapo. Na imagine hapa ni nyumbani kwake ma DVD Musalia Mudavadi, lakini wananchi wanazima chief. What can you advise President William Ruto? Advise the president something. Mimi kitu ambacho ninaweza ambia President Ruto, haya mambo ya side shows yenye wanapeleka wananchi wanawafundisha jinsi ya kuuliza maswali na kujibu, awache mambo hayo kabisa, awache kabisa, awache kabisa, awache kabisa, akuje kwa ground. Hapo ndipo atapata information jinsi ambavyo mambo yalivyo. May God bless you. Wale ambao mnaendelea kutetea serikali, kutetea serikali si mbaya. Wale ambao mnatetea serikali, jamani, try to read the mood of the ground or try to read the mood of the room before you present your presentations kuhusu serikali. Make sure uko na ulinzi. Unaweza ukapigwa bwana. Wananchi sasa hivi hapa mashinani hawana kazi, uchumi ni mbaya, hawana pesa, umewaongezea ushuru, wako na hasira, wanaweza wakakutandika bana. May God bless you.